Naam, tunasema chochea chochea moto wa madhabahuni usizimike. Unayemtazama hivi sasa ni mkurugenzi idara ya CS Taifa, lakini pia mratibu wa PCF Taifa. Niko naye hapa, yeye ndio aliyehakikisha mambo yote yanafanikiwa hadi kufikia siku hii ya leo. Bwana asifiwe.
Amina kubwa.
Hongera kwanza kwa kongamano zuri na kambi zuri.
Tunamshukuru Mungu, limekuwa kongamano zuri sana na watoto wengi wameitikia. Wameitikia.
Wow, kuna mtu anasikia tu PCF aelewi PCF ni nini, PCF ni nani, unaweza kumfafanulia kwa uzuri ili aweze kuelewa?
Yeah. Kwa kifupi, PCF ni ushirika wa watoto wachungaji. Kwa Kiingereza inaitwa Pastors Children Fellowship. Na ushirika huu unawahusisha watoto wachungaji wa TAG. Na mwanachama wa PCF kwanza, kuna aina tatu za wanachama. Wa kwanza ni yule ambaye amezaliwa biological, amezaliwa na baba na mama mchungaji na mama mchungaji. Yule mtoto anayempata yule anaitwa PCF. Kwa hiyo anapozaliwa tu anakuwa ni mwana PCF mpaka kufa. Kwa hiyo hakuna ukomo wa PCF. Lakini mwanachama wa pili ni mtoto anayelelewa na familia ya kichungaji. Sasa huyu ni mwanachama. Na watatu ni mwana PCF ambaye ni mtoto wa mchungaji wa makanisa ya Kipentekoste ambaye ni mshirika wa TAG. Huyo na mwenyewe ni mwanachama. Lakini katika nafasi za uongozi, sifa tu tofauti yao ni kwamba huyu mtoto wa mchungaji wa makanisa ya Kipentekoste ambaye ni mshirika wa makanisa ya TAG na mtoto anayelelewa kwenye familia ya kichungaji, hawa ndio hawezi kuwa viongozi. Lakini huyu aliyezaliwa na mtoto wa mchungaji ndio anakuwa kiongozi. Na mtoto wa mchungaji akioa mtoto wa mchungaji bado wanabaki kuwa watoto, bado wanabaki PCF. Lakini huyu mtoto wa mchungaji akioa tu mtoto wa mshirika, huyu mwana PCF atabaki kuwa mwana PCF, lakini yule mtoto mwingine wa mshirika hawezi kuwa mwana PCF kwa sababu yeye sio PCF. Kwa hiyo sisi wale ambao kwa ukioa au ukiolewa, yule aliyekuoa hawezi kuwa mwana PCF, au aliyeolewa hawezi kuwa mwana PCF aliyeolewa na mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo mtoto wa mchungaji ni aliyezaliwa. Kwa hiyo kuungana, kuoana, ila mkioana PCF kwa PCF, wewe bado ni mtoto wa mchungaji na huyu bado ni mtoto wa mchungaji. Hivyo ndivyo ambavyo wana PCF wapo. Kwa hiyo na ukishazaliwa ndio umemaliza kwenye familia ya kichungaji. Na hapa tunawatia moyo watoto wa wachungaji, kwa sababu PCF ipo kwa ajili ya kuwajenga watoto wa wachungaji, kuwahubiria watoto wa wachungaji wamjue Mungu wa baba zao, maana kwa wafikie hatua wamkiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Hilo ndio lengo la PCF. Wao watoto wa wachungaji wafanye kazi pamoja na wa baba zao, washirikiane pamoja, walinde ile huduma, washirikiane pamoja, wasilete aibu. Tunajua mtoto wa mchungaji akiharibu kidogo, basi kila mtu anajua ameharibu. Lakini tunamshukuru Mungu sana, tuna watoto wengi wa wachungaji, nikiwemo na mimi mwenyewe. Tumesimama na wazazi wetu, tunafanya kazi na wazazi wetu, mpaka na wengine wanatutambua kwamba sisi tumeokoka, tunamjua Mungu na tuna nafasi. Leo mimi ni mtoto wa mchungaji, leo ndiye mkurugenzi wa idara ya vijana Tanzania Assemblies of God. Sio hiyo tu, tuna viongozi wa kitaifa wengi, tuna maaskofu. Mfano kwenye kambi hili tulikuwa na askofu mmoja watoto wa wachungaji, Mwenda Mpapa Emmanuel wa jimbo la Ruvuma Mashariki kule. Ni askofu, na wako maaskofu ambao ni watoto wa wachungaji, wako Dar es Salaam huko na mikoa mingine. Kwenye kamati za majimbo wapo makamu wa maaskofu, kuna makatibu wa majimbo wako watoto wa askofu, kuna watunza hazina watoto wanatokana na PCF, waangalizi wengine wanatokana na PCF. Kwa hiyo viongozi wengi wanatokana na PCF, na wachungaji ndio usiseme, wengi sana, wengi sana ni PCF.
Wow, tuna hii kauli mbiu yetu, chochea chochea moto wa madhabahuni usizimike. Ina maana gani?
Hii ina maana kwamba sisi watoto wachungaji ni wajibu wetu sisi kuchochea. Sisi tumetokana na madhabahu, wazazi wetu wanatumika madhabahuni.
Kwa hiyo sasa tunapozungumza moto wa madhabahu tunazungumza ile nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwa wazazi wetu kwenye ile madhabahu ambayo wazazi wetu wanasimama. Kwa na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha ile nguvu tunaendelea, ule moto tunaendelea kuuchochea ili uendelee kuwaka. Maana yake maisha yetu sisi yaendelee kuwatia nguvu wazazi wetu. Wazazi wetu wanaposikitika au ikatokea mtoto wa mchungaji amekosea, ametengwa, anaonekana maisha yake ni mabaya, maana yake ni kama yana uzima sasa. Baba hawezi kusimama pale, jamani Yesu anawapenda, muishi maisha matakatifu. Watu wataanza kumwambia, wewe mtoto wako mbona mzinifu, wewe mtoto wako mbona na makosa. Sasa hatutaki hayo yote yawepo. Tunataka watoto wote wachungaji tuwe safi. Kwa hiyo tukiwa wote vizuri, tumemjua Yesu, tumemwamini Bwana Yesu, tunaishi maisha matakatifu, ndio kuchochea. Kwa hiyo baba yetu akisema Yesu anaokoa, wanasema yes, na mtoto wake ameokoka. Hiyo ndio maana.
Changamoto pamoja na mafanikio hadi kufanikisha kongamano hili ama kambi hili la PCF mwaka 2024.
Changamoto kubwa ni elimu. Cha kwanza ni elimu, kwa sababu kukiwa na elimu na mwitikio unakuja. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwatia moyo wasikilizaji ambao wanatufuatilia, wachungaji ambao mnasikiliza, watoto wenu ni umuhimu sana kuwaingiza kwenye chombo ambacho kinawachonga. Watumishi wa Bwana, PCF ni chombo cha kuwachonga na kuwasaidia watoto wa wachungaji. Kwenye kongamano letu ambalo ni zaidi ya 2000, waliojisajili kwenye mfumo walikuwa ni 500, karibu 1500, 600. Lakini kuna wengine walikuwa wanatoka nje wanakuja, ni karibu zaidi ya 2000 wamekuwepo hapo. Lakini kwenye kongamano hili wameokoka watoto, wameamua kumpa Yesu maisha yao. Watoto 205 wameamua kumfuata Bwana Yesu kwa mwokozi wa maisha yao. Na watoto 52 wamekubali kufanya kazi eneo la umisheni, maeneo magumu, na wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hichi ni chombo cha kuwasaidia watoto. Kwa hiyo baba mchungaji, mpe nafasi mtoto wako. Na wewe kama ni mchungaji, mtoto wa mchungaji, jihusishe na mtoto wa wachungaji wenzako. Tunaposema mtoto wa mchungaji hatumaanishi watoto wazee watoto. Mimi ni mtu mzima, lakini kwa baba yangu mimi ni mtoto. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mchungaji kwa sababu ya baba yangu, lakini sio mtoto kwa maana ya kuniona mimi ni mtoto. Kwa hiyo tumekuwa na kongamano hili, tumekuwa na umri tofauti tofauti, tumekuwa na watu tofauti, tumekuwa na wakurugenzi kadhaa wamekuwepo hapa, watu wazima, na tumekuwa na session tofauti. Tumekuwa na ibada za pamoja asubuhi na jioni, tunakuwa wote pamoja. Lakini hapa mchana vipindi tumejigawa, wachungaji, watoto wa wachungaji ambao ni wachungaji wamekuwa wakihudumiwa peke yao. Watu wa taaluma mbalimbali wamekuwa wakihudumiwa peke yao. Teenagers, hawa vijana wadogo wadogo wamekuwa wakihudumiwa peke yao. Na wale watoto wadogo kabisa chini wamehudumiwa peke yao. Umeona hiyo? Kwa hiyo PCF inawahudumia watu wote katika viwango vyote. Kwa hiyo PCF hii ya wakati huu imekuwa ya baraka sana, kwa sababu kila mtu amebeba kile alicho kulingana na umri wake. Na tumekuwa na baraka sana, na katika yale magrupu, yani kuna watu wameenda mpaka saa 6 mpaka saa 7 wamemng'ang'ania hivi mwalimu. Mimi nilikuwepo jana pale mpaka nikabidi niamlie. Wanamwambia mwalimu, sisi tutakesha, tutakununulia chai unywe hapa hapa mpaka kieleweke. Chipukizi hao wadogo wamekuwa wamehamasika sana. Yaani kumekuwa na vitu tofauti tofauti. Tunamshukuru Mungu sana.
Kuna tofauti ya kambi hili na kambi lililopita ama mengine ya nyuma?
Ya, kambi hili limekuwa la tofauti. Kwanza mwitikio umekuwa mkubwa mpaka sasa hizi kwa mwaka huu ndo linalovunja rekodi ya mahudhurio ukilinganisha miaka 10 iliyopita. Kambi lililovunja rekodi lilikuwa na PCF 152. Lililofuata lilikuwa na 100 na 1003. Hili limeenda 2000. Umeona? Kwa hiyo kuna tofauti. Kuna tofauti mwitikio, masomo pia yamekuwa ya tofauti. Tunajua sasa tuko tofauti. Kwa hiyo kila kitu cha tofauti, na kipindi hichi kiko cha moto wa uamsho. Kwa hiyo mambo ni tofauti na watu walivyohudumiwa ni tofauti. Na mfano kama sasa hizi tumekuwa hata makundi, mfano tumekuwa na watu wa miaka 31 kupanda juu ambao hawajaoa na kuolewa. Wamekutana, wamezungumza issue zao. Tumekutana na watu wa 22 mpaka 30 wamekutana na kundi lao na makundi tofauti. Tumekutana na single parents, tumezungumza, wamejengwa wana ndoa. Jana ilikuwa ni hatari pale. Jana walikuwa na mama askofu. Iliwaka moto.
Yaani wametoka pale, mama askofu jasho limemtoka. Anasema jamani nimechoka. Ui, nibani. Wamemkamata namna hii. Tumekuwa na baraka na watu wamekuwa na mwitikio. Safari hii tumetoa kwa ajili ya kazi ya umisheni. Vijana wametoa hela nyingi tu kwa ajili ya kazi ya umisheni. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi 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 tofauti. Tumesupport pia idara, tumesupport pia idara zingine kama idara ya Teen Challenge tumesupport. Idara ya Kasfeta tumesupport na tumezisemea hizo idara. Kwa hiyo kambi hili limekuwa na ushirika wa tofauti sana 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 sana.
Kwa kumalizia, mkurugenzi, neno ama ushauri kama neno lolote kwa viongozi au ama wachungaji, maaskofu, watoto wa wachungaji, na kuna ambaye hajafika kwenye kambi hili, unamwambia nini kambi lijalo mwaka 2028?
Mwaka kesho kwanza niseme utaratibu wetu wa makongamano, tunakutana kila mwaka mara moja, na baada ya miaka mitatu, mwaka wa 4 ndio tunakutana nchi nzima. Kwa hiyo mwaka kesho tunakutana mwezi wa 12 kuanzia tarehe 15 Disemba mpaka tarehe 19. Tutakutana kwa ngazi ya kanda. Kwa hiyo niwatie moyo wachungaji ambao mjawaleta watoto wenu. Watoto wenu wamekosa mambo. Na wewe mtoto wa mchungaji ambaye hujafika umekosa. Kongamano hili lilikuwa na vitu vizuri sana, na tumekuwa na wataalamu kama kina Dr. Sokile tumekuwa nao ambao wanaheshimika kwenye hii nchi. Na wengine tumekuwa na wataalamu mbalimbali wamekuwepo hapa. Kwa hiyo hata kama ni professional wa namna gani wewe, tayari tunao hapo angekuhudumia, umekosa. Lakini nikutie moyo kwamba usikose mwezi wa 12 mwaka kesho. Lakini PCF niwahamasishe wachungaji wenzangu, tuachilie watoto wetu waingie kwenye PCF. Tuachilie na wale wana PCF tujumuike. Kila mwezi wanatakiwa kukusanyika PCF mara moja kwa ngazi ya section. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye ngazi ya section, tukutane kila mwezi mara moja kufanya ibada yetu na kuimarisha umoja wetu kwa jina la Yesu. Karibuni sana, kuna baraka nyingi sana hapa. Tumepata shuhuda nyingi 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 ambazo Mungu amezifanya, na wengi wamefunguliwa hapa, watoto wa wachungaji, na wanakuwa na mambo mengi, hawana mahali pa kusemea. Kwa hiyo wakikutana watoto wa wachungaji wenyewe wanafunguka, wanakuwa huru kusema mambo mengi. Hivi sasa hivi hapa na foleni kubwa ya kukutana na watu. Wewe mwenyewe umeona.
Yes.
Foleni kubwa sana. Nafanya sasa wewe shikilia ile. Nagawa tu majukumu, nagawa tu majukumu. Niseme PCF tupo, tunasonga mbele na Mungu ametubariki sasa. Katika kongamano hili tumepata viongozi wapya. Na Mungu ametupa neema, tumepata viongozi kwa level ya sasa. Tumepata makamu mratibu mkuu aliyekuwepo alikuwa anaitwa Dada Ana Kimaro, na tumepata mratibu mpya sasa anaitwa Elia Mwantondo. Yeye ndio makamu mratibu wetu, na tumewaweka wakfu leo na tayari wako tayari kwa huduma. Katibu wetu alikuwa ni mchungaji Fred Msungu, amemaliza muda wake, na sasa tunaye Suzette Mayala yuko Dar es Salaam. Mwatondo yuko anatokea Arusha. Na tunaye mtunza hazina aliyekuwepo Dada Jusa Sanga, sasa tunaye mtunza hazina mpya anaitwa Happy Mwakembe, yeye yuko hapa Dodoma. Kwa hiyo timu imejipanga, iko vizuri, na tunawaomba sasa wachungaji wangu, ninawaomba baba maaskofu mtusaidie tupate viongozi wa majimbo. Hatusubiri uchaguzi wa kwenu ninyi mwezi wa pili. Sisi kwa sababu iko chini ya idara ya CAs, sisi mwaka wetu tumeanza toka mwezi uliopita, mwezi Novemba. Kwa hiyo tunaomba baba mtusaidie tupate viongozi wa CAs majimboni, tupate viongozi wa PCF majimboni, tupate viongozi baba waangalizi, mtusaidie kupata viongozi wa section ngazi ya CAs na ngazi ya PCF. Na makanisa ya mahali pamoja mtusaidie kupata PCF. Yale makanisa ambayo yana PCF wengi, kwa mwongozo wetu yanatakiwa yafanye uchaguzi. Sisi tayari tumeshaanza mwaka wetu, na ninaomba pia tuzingatie umri, haswa eneo lile la CAs. Tuangalie umri wa vijana kulingana na makubaliano na maazimio ya baraza kuu la kanisa limesema tuweke kipaumbele kwa umri wa miaka 14 na mpaka ule miaka 35. Hapo katikati tuwape nafasi Kadi tunavyoweza kushika nafasi za uongozi, kwa sababu ndio CA ya sasa hivi. Kwa hiyo chonde chonde ni waombe tuangalie tunapochagua viongozi, kwa sababu kwa ngazi ya jimbo na section wanafanya uchaguzi, sio uteuzi, ni uchaguzi. Ila baba askofu ana approve yale majina yanayokwenda kuchaguliwa. Kwa hiyo ni waombe, hatuchagui, hatuteui, tunachagua, tunawapa vijana wa jimbo yale majina tuna approve, wanafanya uchaguzi wao wenyewe na section wanafanya vile vile, na PCF ni vile vile. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, nashukuru kwa hilo kwamba mkilitekeleza tutakuwa tumeenda mbali.
Yes, tumemaliza mkurugenzi, lakini naomba nikutakie msimu mwema wa sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya, na naomba wishes kama tatu hivi. Unamwishi nani kwenye sikukuu hii?
Mtu wa kwanza namuishi askofu wangu mkuu na mke wake Maua, first lady wetu wa TAG, pamoja na familia yake, nawatakia heri na baraka za Christmas pamoja na kamati yote kuu ya utendaji. Mungu awabariki sana. Nafasi ya pili na mwishi mke wangu mpenzi anaitwa Wema, na watoto wangu Victorichi, Steve pamoja na Blessing, na watoto wangu wengine wote, binti zangu akina Hela na wengine, nawatakia heri na baraka za Christmas, bila kusahau kanisa langu la Capital Christian Center, kwa sababu hao ndio wamenibeba, wamenilea mpaka nimefikia hapa na washirika wangu wote. Ya tatu na kwa magrupu grupu, nawapa heri na baraka kamati yangu ya utendaji ya CS Taifa, kamati zangu za majimbo, kamati zangu za section, heri ya baraka ya sikukuu na kanisa mahali pamoja na PCF Taifa, jimbo, section, wote nawapa heri na baraka. Mwisho nawapa wa TG wote heri na baraka ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, na vijana wote nchi nzima. Mungu awabariki sana, na uamsho ndio ajenda yetu, nguvu zaidi. Tutakutana 2025 kwa kazi zaidi. Asanteni sana watu wa media, watu wa PCF, yani basi mwa mwa, asanteni, Bwana awabariki. Asanteni sana.
Asante sana.